Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa PHQ Habari. Kukuletea taarifa hii utakuwa nami Geoffrey Donatus Jaka. Karibu. Kamishna wa huduma za urekebu Jeshi la Magereza CP Bertha Minde, Septemba 18, 2024 amefungua mafunzo ya kuwajengea uwezo watumishi wa Jeshi la Magereza kuhusu matumizi sahihi ya mkaa wa Rafiki Briquette katika ukumbi wa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mafunzo hayo, CP Minde amesema Jeshi la Magereza limeandaa programu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia ambayo ni utekelezaji wa mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati hiyo kwa mwaka 2024 hadi 2034.
Ndugu washiriki, Jeshi la Magereza limeandaa programu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia magerezani ambayo ni utekelezaji wa mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia ya mwaka 2024 mpaka 2034 na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu taasisi zenye idadi zaidi ya watu 100 kuacha matumizi ya kuni na mkaa kwa ajili ya kuandaa chakula na kuanza kutumia nishati safi. Pamoja na vyanzo vingine vya nishati safi ya kupikia, jeshi linatarajia kutumia mkaa mbadala wa Rafiki kama chanzo kikuu cha nishati safi ya kupikia magerezani. Taarifa ya upembuzi wa vyanzo vya nishati safi ya kupikia kwa kila kituo cha magereza inaonyesha kuwa mkaa mbadala wa Rafiki unatarajiwa kutumika katika vituo 136, chanzo kikuu katika vituo 83 na chanzo mbadala katika vituo 53 kati ya vituo 211. Aidha, katika mwaka wa fedha 2023/24 jeshi limenunua tani 116.64 za mkaa wa Rafiki kwa ajili ya magereza 16 ambayo ni Keko, Segerea na Ukonga Dar es Salaam, Lilungu Mtwara, Lindi Lindi, Ruanda Mbeya, Isanga Msalato na King'ang'a Dodoma, Arusha Arusha, Karanga Kilimanjaro, Maweni Tanga, Uyui Tabora, Ubena Pwani, Mbigiri Morogoro na Butimba Mwanza. Baada ya manunuzi ya mkaa, kumejitokeza umuhimu wa kuandaa mafunzo kwa viongozi na watendaji kutoka katika mikoa na vituo hivyo ambavyo ni wakuu wa magereza mikoa, wakuu wa magereza, maboharia na wasimamizi wa sehemu ya jiko katika magereza husika ili kuwajengea uwezo kuhusu namna ya kutumia mkaa wa Rafiki. Ndugu washiriki, mafunzo haya ambayo yatafanyika kwa siku moja yanatarajiwa kuwajengea uwezo katika masuala ya kisera kuhusu utunzaji wa rasilimali za mazingira na matumizi ya nishati safi ya kupikia. Katika matumizi ya nishati safi ya kupikia, mtajifunza kuhusu mnyororo wa thamani wa mkaa mbadala wa Rafiki kuanzia unavyozalishwa, unavyohifadhiwa, unavyotumika na namna ya kuhifadhi mabaki yake. Niwatake kuwa makini wakati wote wa mafunzo, kufuatilia kwa karibu mada zitakazowasilishwa na kudadisi ili muweze kupata uelewa mzuri zaidi kuhusu mkaa wa Rafiki ambao tunaenda kutumia katika vituo vyetu. Aidha, elimu mtakayoipata kupitia mafunzo haya mtumike kuwa mabalozi wazuri wa matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa wahalifu waliopo ndani ya magereza, watumishi wenzetu na jamii inayotuzunguka. Kwa kufuata hivyo, mtalisaidia jeshi kufikia azma ya kutumia nishati safi magerezani na pia mtakuwa mmetoa mchango muhimu katika kuhakikisha malengo ya serikali ya 80% ya Watanzania kutumia nishati safi ya kupikia ifikapo 2034 yatakuwa yamefikiwa. Nitumie fursa hii kuhakikishia kuwa uongozi wa jeshi utasimamia kikamilifu utekelezaji wa programu ya matumizi ya nishati safi magerezani na kwamba matumizi haya yatakuwa endelevu. Dhamira hii itaenda sambamba na kuwajengea uwezo watumishi kwa kuwapatia mafunzo ya namna ya kutunza na kuhudumia miundombinu ya nishati safi itakayowekwa katika kila kituo. Pamoja na mafunzo haya, jeshi litahakikisha kuwa linatenga fedha za Kununua na ukarabati wa vyanzo vya nishati safi ya kupikia katika bajeti ya kila mwaka.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa shirika la madini la taifa STAMICO amesema ushirikiano kati ya Jeshi la Magereza na STAMICO unalenga kubadilishana uzoefu katika maeneo mbalimbali.
Ushirikiano kati ya STAMICO na Jeshi la Magereza umeanza siku nyingi, lakini kwa hivi karibuni tulisaini mkataba mwanzoni mwa mwaka huu kati ya Jeshi la Magereza na STAMICO ili kuangalia maeneo mbalimbali ambayo tunaweza kushirikiana. Mojawapo ni kubadilishana uzoefu katika maeneo mengi, lakini kuangalia fursa ambazo zipo katika taasisi hizi. Sisi tuna uzoefu mkubwa kati zaidi ya miaka 50 ya kuchimba madini, lakini nyie mna maeneo ambayo nadhani katika maeneo yenu basi kuna madini, kuna thamani iliyopo. Sasa hii thamani iliyopo katika maeneo ambayo mnayamiliki au mengine yako nje ya maeneo ya magereza, tunaweza basi tukashiriki pamoja tukaweza kuimarisha taasisi zetu. Na kama nilivyosema, Jeshi la Magereza lina uwezo wa kutengeneza fedha nyingi kama STAMICO inavyofanya sasa hivi, na mahususi kwenye maeneo ambayo tunaamini kwamba tunaweza kufanya kazi ni eneo la mkaa wa Rafiki Briquette. Rafiki Briquette kama nilivyosema utakuwa ni suluhisho la kudumu la nishati ya kupikia katika maeneo ambayo tunatoka. Na wazo la Rafiki Briquette kwa ufupi sana ni kwamba lilitokana na sera ya nchi. Sera ya nchi ni kwamba ukataji wa miti sasa hivi unatakiwa usimame, na maeneo hasa ambayo yanatumia sana kuni pamoja na mkaa. Kwa hiyo tukaona kwamba ni Rafiki Briquette inaenda kuwa suluhisho katika maeneo haya. Ndio maana tukaweza kuja na bidhaa hii. Sasa mategemeo ya kikao hichi ni kwamba tunategemea tutoke hapa tukiwa tumepata uelewa mpana kwenye eneo la matumizi ya Rafiki Briquette kama nishati safi na salama kupikia, lakini tuone na maeneo mengine ambayo tunafanya kazi.
Kwa upande wao, maafisa na askari washiriki wa mafunzo hayo walikuwa na haya ya kusema.
Elimu hii tulipata leo katika Jeshi la Magereza imetuongezea ufanisi, kwa sababu kwa mfano nilikotokea gereza Maweni tunatumia kuni sana. Lakini kupata hii mkaa mbadala, mkaa makaa ya mawe, itaenda kujenga ufanisi na urekebu mzuri kwa wafungwa, kwa sababu wamekuwa wakitumia sana kuni, wanaenda kutafuta kuni, kupoteza muda mwingi sana, na pia mkuni sio rafiki sana kwa afya pia. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya na mimi nitapeleka elimu nzuri kwa wafungwa, pia kwa askari ambao wanatumia wafungwa kwenye kitengo cha kupika, ili waweze kutumia mkaa mbadala wa mawe.
Makaa ya mawe kwanza yanarahisisha sana, alafu ni gharama nafuu vile vile kwa jinsi tulivyojifunza. Hii elimu ya leo kwa kweli imesaidia, kwa sababu tulikuwa tunaharibu kwa kweli mazingira, tulikuwa tunakata kuni kwa wingi, lakini madam sasa hivi tumeshapata semina hii ya kutosha, naona mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Kwa niaba ya wote waliofanikisha kuletea matangazo haya, mimi ni Geoffrey Donatus Jaka. Msimamizi wa matangazo ni kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Elizabeth George Mbezi. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.